Uanzishwaji wa benki hii ni miongoni mwa matokeo ya kimkakati ya Wizara ya Kilimo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mohamed Hussein Bashe aliyedhamiria kufanya mapinduzi makubwa kupitia sekta ya ushirika kwa kuwezesha ushirika kujiendesha kibiashara kupitia benki mwamvuli wa kisekta itakayojibu changamoto za upatikanaji mitaji kilimo kwa wakulima, wajasiriamali, wanawake, vijana. Moja, kwa urahisi; pili, kwa wepesi; na tatu, kwa gharama nafuu. Maono haya pia ya Mheshimiwa Bashe yanachagiza jitihada za kimaksudi za utekelezaji wa dira na maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amedhamiria kufanya kwa maksudi mapinduzi makubwa ya kilimo na kuwezesha Tanzania kulisha dunia kupitia ajenda ya 10/30 na kilimo. Kwa kuwekeza kwenye TEHAMA, tukichagizwa na msukumo wa serikali wa kujenga uchumi wa kidigitali, digital economy, tutafanya uwekezaji mkubwa katika mifumo ya kutoa huduma za kibenki kidigitali, ikiwa ni pamoja na mifumo mama. Na niseme hili, moja ya bahati kubwa tulionayo, tunaanzisha benki katika zama za teknolojia ya habari na mawasiliano. Hatutakuwa kama zilivyokuwa benki zingine miaka 20. Tuna bahati ya kuanzisha benki katika zama ambazo hatutahitajika kufanya mageuzi, sijui transformation. Tunaanzisha benki katika zama ambazo tutafanya kitu kinachoitwa adoption na adaptation. Tutaanzisha benki inayoendana na zama ambako benki imetokea. Kwa hivyo tutaweza kufanya na kuzidi yale ambayo wenzetu wamefanya kwa miaka 20 au 30. Tunawaahidi, na mwenyekiti atasema hapa, tunaahidi kutekeleza kwa kutumia TEHAMA na teknolojia.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.